Kusherehekea siku ya wanawake duniani ambayo inakuwa tarehe 8 mwezi wa Machi kila mwaka, hospitali ya JKCI Dar Group imeamua kuwasapoti wanawake wa JKCI Dar Group kwa kufanya kambi maalum ya vipimo kwa wagonjwa wa moyo katika mkoa wa Dar es Salaam, hususan maeneo ya Tazara na wilaya ya Temeke. Na ili ukimsaidia mwanamke umeisaidia familia. Kwa hiyo kwa kupitia Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Tiba Mkoba Outreach Services, tumeamua kuweka kambi maalum ya siku mbili ambayo tarehe 2 na tarehe 3 Machi tutafanya vipimo kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 10. Na kwa siku moja tumetarajia kufanya vipimo kwa wagonjwa wasiopungua 100. Na tutaendelea hivyo kufanya kwa tarehe 2 na tarehe 3 ili kuweza kutoa huduma bora kwa wananchi kwa kupitia vipimo bure, na ukigundua kwamba una matatizo zaidi then tutakupeleka kwenye rufaa ya hospitali yetu ya JKCI makao makuu. Mwitikio umekuwa ni mkubwa, mpaka kwenye saa 4 tumeweza kuona wagonjwa 50 na bado wengine wanaendelea kuja. Tunaamini mpaka itakapofika saa 10 tutakuwa na wagonjwa hao 100 ambao tunawatarajia.
Lengo kubwa la hii kambi ni nini? Ni kwa ajili ya kufanya uchunguzi au kufikisha huduma za moyo karibu kwa wananchi, kwa sababu unakuta wakati mwingine wanashindwa kuja kule Muhimbili Jakaya Kikwete, aidha wanaona gharama ni kubwa au umbali. Kwa hiyo tunapokuwa tunafanya hizi kambi sehemu mbalimbali, zimekuwa zinafanyika mikoa mbalimbali, na safari hii tunafanya hapa Dar es Salaam, hapa Dar Group, ni kwa sababu ya kuwafikia watu kuweza kugundua afya zao za moyo. Kuna wagonjwa wengi ambao wamekuwa aidha ni wamama wana watoto wana matatizo ya moyo, lakini hawajaweza kuyagundua au dalili bado hazijaonekana, au pengine wanazo dalili lakini mama hajajua kama ni dalili za magonjwa ya moyo na wanachelewa kufika hospitali. Lakini pia kwa watu wazima wengi wamekuwa hawajui kama wana matatizo ya moyo, wengine wana mashinikizo ya damu na presha zao ziko juu, lakini pia hawajapata matibabu. Kwa hiyo upimaji huu au tunapokuwa tunasogeza hizi huduma karibu, ni kwa ajili ya kufanya uchunguzi kwa watu wote waweze kupata hizi huduma mapema. Wale ambao tunawagundua wana matatizo tunawaanzishia matibabu, tunawafanyia uchunguzi zaidi na kuendelea na matibabu. Lakini pia wale ambao wanagundulika kwamba hawana matatizo, pia tunawapa counseling ya chakula, ya jinsi gani ya kucontrol the diet. Mwito wangu kwa jamii ni kwamba magonjwa ya moyo mengi wakati mwingine yanakuwa kimya. Watu wengi wamekuwa wana matatizo ya moyo lakini hawajijui na wanajiona wako wazima. Kwa hiyo kwa upande wa watu wazima, mtu ambaye anaona ana dalili za magonjwa, ana dalili ambazo labda hazielewi, anapata kichwa kuuma, mapigo ya moyo yanaenda mbio, anasikia kizunguzungu, wakati mwingine moyo unavuta sana upande wa kushoto mpaka unafika kwenye bega, ama akilala anashindwa kupumua, wakati mwingine inabidi mpaka atumie mito miwili. Hizi ni dalili kwamba inawezekana mgonjwa mtu akawa na matatizo ya moyo au shinikizo la damu. Kwa hiyo ni vizuri kuja kuwa na tabia ya kufanya hizi check up kuangalia afya zao. Lakini pia hata kwa wale ambao wanaona hawana dalili yoyote, wakati mwingine pia wanaweza kuwa na tatizo, na tunapata changamoto kwamba tunakuja kuona wagonjwa wamekuja tayari moyo wakati mwingine umefeli au moyo umeshatanuka sana. Kwa hiyo inakuwa hata kwenye matibabu inakuwa ni changamoto, tofauti na tukiwapata hawa watoto au watu wazima mapema.
Mpaka sasa tathmini iliyopo, wagonjwa tulioona mpaka sasa ni takriban kama 50, na idadi kubwa ya watu waliofanyiwa check up, kuna viashiria vya magonjwa ya moyo ambavyo wamekuta navyo, na viashiria hivyo wengi wamekutwa na uzito uliozidi kipimo, yani uzito uliokithiri. Lakini pia kuna wale ambao wamekutwa na uzito ambao uko chini kulingana na urefu wao. Wale ambao tumewakuta na uzito uko juu zaidi, sababu kubwa wengi ni kwa sababu ya ulaji ambao hauzingatii zile taratibu nzuri za ulaji bora au mtindo bora wa maisha. Wengi wanachagua kundi moja la chakula na kuacha makundi yale ya muhimu wakati wa kula vyakula, na wengi pia wanatumia vile vyakula ambavyo vinasababisha kuongezeka kwa haraka kwa uzito, ikiwemo ni matumizi ya sukari nyingi na matumizi ya vilevi kama pombe, bia na vitu vyote ambavyo vinaweza kusababisha kuongezeka uzito. Lakini pia ufanyaji mazoezi imeonekana kwamba iko chini kwa wananchi wa maeneo haya. Wengi hawafanyi mazoezi, muda mwingi wanaotumia kukaa au kufanya shughuli zile ndogo ambazo hazitumii nguvu au hazitumii viungo, havishughulishi mwili wako. Kwa hiyo ushauri mkubwa ambao ulikuwa unatolewa kwa wananchi hawa ni kuzingatia utaratibu bora wa ulaji wa chakula, ikiwa ni pamoja Na kuchagua makundi muhimu yote ya chakula wakati wanakula vyakula vyao, na pia kujishirikisha na shughuli za kufanya mazoezi, lakini pia kuachana na tabia zile ambazo zinaweza kutupelekea kwenye magonjwa ya moyo, ikiwa ni pamoja na kuachana na matumizi ya pombe, uvutaji wa sigara, lakini na zile tabia bete ambazo tunasema kwamba watu wanakosa muda wa kufanya mazoezi.
Nimepata huduma ambayo ni nzuri, nikajielezea labda matatizo yangu nilionayo kwenye mwili, jinsi ninavyoumwa, naona wakanielekeza kila sehemu nakoingia kwa daktari au kwa mhudumu yoyote, kwa kweli anakupokea vizuri na anatoa ushauri, anakuelekeza labda kitu ambacho ulikuwa unatakiwa ufanye hiki usikifanye au ufanye hiki. Naona kwa mfano kama mimi nilikuwa nasumbuliwa na pressure, kuna pressure yangu ilikuwa kubwa hapa juzi kati, mpaka imenifikia wakati niliweza kupanda daladala nikawa sioni macho, yaani nikawa sioni kabisa hadi nafika nyumbani. Lakini baada ya kupata huduma nikapata na dawa, yaani mpaka sasa hivi kidogo Mungu namshukuru, pressure yangu iko kwenye level ya kawaida. Na nimefika hapa nimeweza kueleza jinsi ninavyoumwa nini, nikapewa ushauri na madaktari. Kwa mfano na uzito wangu kidogo ulikuwa umepungua kidogo, kutokana na uzito wangu jinsi ulivyokuwa kidogo umeshuka, lakini nikapewa vielelezo vizuri vya kuweza kurudisha uzito wangu, na nashukuru nitaweza kuvifanyia kazi.